Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwa ilamsa ya Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Evino haluse simneterani somo da kumdhibiti mgosio au mkazio mchepuko, kumdhibiti mgosio au mkazio kaneva akachepuka. Ila kaneva nyue dada zangu, kaneva mgosio aunga mvere mtuhu mruhusu, somo igauke kwamba wangu jamanye idawa ino kwa sababu ya wivu, wakati ni mbuli chifaradhishiwe wagosi kusola wavere waidi watatu mpaka wanne, ila isipokuwa tu chongigwa chigauke waadilifu. Wakina baba, chongwa chigaluke waadilifu. Somo chigaluke kwamba ni waja wakongeza mvere, alafu yuja wa kwanza umkahati, alafu somo ugauke kwamba ni yuja wakulava haki. Ungwa ugauke kwamba walava haki na mwaadilifu. Maana ya uadilifu ni kwamba kila chintu kuchika nafasi yake, kila mvere kumwika nafasi yake. Wamwika nafasi yake vihi? Somo igaluke kwamba kugambigwa haki sawa. Haki sawa sio kwamba yuno mvere ana wazana watatu wanne, yujo mtuhu kumsola haluse katika matumizi ulave kaneva yuno ukamwinha 10,000, yuno ne wamwinha 10,000, kaneva ni 15, yuno ne wamwinha 15, kaneva yuno ni 20, yuno ne wamwinha 20. Hapana, aho ni makosa. Wonkigwa usinyi awazana waja watatu waja mbwani, matumizi yao madodo madodo kwa msi ni shilingi nyingahi? Izi nguo zao zahutwa vihi? Iyo yose ungwa ujamanye balance, ujamanye balance kwamba kaneva kwa yuja wasinya bajeti yake aja kiasi gani. Kaneva akaja nusu, yuno kuno aja kilo 1 na nusu. Kwa hiyo ungwa kwamba usinye kwamba kaneva yuja kuja akasola 10,000, yuno kuno ujamanye kama 20,000. Niyo kwamba kidogo yadaha kwita balance. Kuna matumizi ambao ni lazima yuno atumikire, yuja naye atumikire, kama ya moto na mazi na manukato nukato ya mwenyumba ni yaita sawa, lakini kwa upande wa hande na kwa upande wa kuhutahuta nguo na matuha kudaha kwita sawa. Ause naona disomo lino sidigausa hatari sana kidogo kwa kuoania wania wakina baba na wakina mama. Kwa hiyo hano chongwa chite moja kwa moja kwa idisomo jetu. Idisomo jetu chongigwa chikaule mtama au muroti. Chite nao ho mti ukwitangwa mgavi. Unaita na mtama wako ho mti ukwitangwa mgavi. Mti ukwitangwa mgavu. Wetangwa mgavu. Waita nao ho mti wako wa mgavu. Ukaita haja walekera mashitako yako, malalamiko yako kwa manuizi, kwamba weye waunga kwamba Mgosio itabia ino alekane nayo na mambo yose ambaye yakukudiba watia nia yako haja. Baada ya haja waleka izawadi yako ija ule wigale ambao niyo mtama, waika haja mbala hole, inawezekana kiasi kiasi, kwa manuizi kwamba we mgavu na kulekera zawadi ino kama sadaka. Baada ya aho wongigwa usole manyasi ya mgavu, manyasi ya mgavuo usole ya kutosha. Baada ya aho unapata manyasi ya mgavu ya kutosha, waita nayo kunyumba, unaita nayo kunyumba, wongwa wafikicha au uyatwange, unayatwanga unajika au unayafikicha, ongwa kwamba wajera wazizi kiasi, unawajera wazizi kiasi, ili mradi upate kiasi ya kudaha kwitira utali wa mita 1 au mita 1 na nusu, ambaye ongwa uketire ho mnango na ienee itoze kukongera mwanzo wo mnango mpaka mwisho uwo mnango. Wongwa umlinde uwo mgosiwo au mkaziwo kipindi yeye emwe nyumba, kipindi emwe nyumba igauke wewe wafosa kwaise au wengira kundani, ilakini yeye agaluke kwamba emndani mwe chumba, hata siyo nyumba, mwe chumba. Amazi yako yaja yo mgavu yaja ukabula kwamba wanyunyiza ho mnango wakati yeye emndani, kwa manuizi uhakikishe kwamba yaenea haja. Hivyo ukunga umgosiwo au mkaziwo agaluki. Lakini somo ujichanganye niyo kwamba wajamanya idi zoezi jako kumbe evia ekwese. Ndugu yangu naona akeza kujinga akafosa kwese ni moja kwa moja we ikwajikira hiyo haikuya nao. Haya, uno simneterani kama zawadi ya kulinda ndoa. Mwenyezi Mungu nachuwafajie kila la heri, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.